Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic inasema hivi kwamba njia 5 za haraka za kuwa na pesa nyingi kuliko umri wako. Inawezekana imefikia hatua unajiuliza maswali kwamba sasa nakuwa nifanyeje niwe na pesa nyingi ambayo inazidi umri wangu? Kwa sababu kihalisia watu wengi hapa duniani huwa wanajikuta kwamba ili wawe matajiri, ili wawe na pesa nyingi, ili wawe mabilionea, basi lazima wafikie umri fulani, aidha miaka 40, 50, 60. Sasa leo nataka nikwambie kwamba kadri unavyotafuta kuwa una utajiri huku umeshazeeka, ndivyo utapoteza furaha na amani hapa duniani. Lakini ukianza kutafuta utajiri, mafanikio na kuwa na pesa nyingi bado ukiwa kijana, utaenjoy maisha, utafurahi, lakini pia utatengeneza historia ya kudumu hapa duniani. Sasa tuangalie ni mambo gani hasa ya msingi yafaa uyafanye matano ili uwe na pesa nyingi zaidi ya umri wako. Kitu cha kwanza kabisa cha kufanya ni kupunguza haraka sana gharama za maisha. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye una spend, yani unatumia pesa nyingi kuliko kawaida. Ni kwenye chakula unatumia pesa nyingi, kwenye maradhi, mavazi unatumia pesa nyingi, kwenye starehe unatumia pesa nyingi. Nataka nikwambie kwamba ili uwe tajiri, upate pesa nyingi, upate akiba ya kutosha, lazima upunguze matumizi, utumie kidogo zaidi ya unavyoingiza. Kama unaingiza 100,000, basi jitahidi hata matumizi yake yawe ni madogo sana kwa mwezi, at least 20,000, 30,000 au hata 50, na 50 nyingine basi budget, na itakusaidia sana. Lakini cha pili cha kufanya ni anza mara moja kuwekeza. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye kila pesa unayoipata unaibugia. Unapata shilingi 1,000, 10,000, 20,000, laki, unahakikisha yote inaisha na unaanza kukopa. Sasa ukiwa ni mtu ambaye huwezi ukawekeza pesa yako, huwezi ukaweka akiba, huwezi ukatengeneza namna ya pesa yako izidi kuzalishia pesa nyingine, ile pesa ulionayo utaitumia, itaisha na utaanza kulia. Utaanza kutumia nguvu zako ili upate pesa, kitu ambacho kitakuacha njia panda, hautoweza kufanikiwa na utazidi kuumia sana hapa duniani. Lakini cha tatu cha kufanya ni kutafuta kazi haraka sana, kazi ya ziada. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye anategemea chanzo kimoja cha pesa, unategemea kazi moja, unategemea shughuli moja. Anza kutafuta kazi ya ziada. Hii itakusaidia kwanza ku make sure pesa utakayoipata ya ziada itaweza kutumika kukava matumizi, alafu ile pesa unayoipata kwenye mshahara wako basi utaiwekeza, uta save, lakini pia utaweza kulipa madeni na kutengeneza vitu ambavyo vitatengeneza utajiri mkubwa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne ambacho nakushauri kifanye haraka sana ni kukwepa haraka madeni. Watu wengi hapa duniani kwa nini hawafanikiwi? Kwa nini hawafiki mbali? Kwa nini hawatengenezi historia za kudumu hapa duniani? Kwa sababu kwamba unashangaa unapenda kukopa kwa kila kitu. Chakula unakopa, maradhi unakopa, mavazi unakopa, kila chochote unachokihitaji kwenye maisha unakopa. Ukiwa ni mtu wa kukopa, ina maana kwanza utawekewa riba kubwa sana ambayo itagharimu maisha yako, lakini pia utakosa uhuru wa kipesa. Tatu, utaweza kushambuliwa na magonjwa kwa sababu kila wakati stress, kila wakati changamoto, kila wakati huwezi ukatimiza yale mambo yako. Ndio maana nataka nikwambie kwamba ili uweze kuepa madeni, kwanza punguza zile tamaa zisizo za lazima, lakini pia punguza matumizi, tumia kidogo unavyoingiza, na kama una uwezo wa ku-afford kulipa cash kitu fulani, kiache, ili ukipata uwezo wa kukiafford kwa hela yako cash ndio uweze kukinunua. Lakini cha tano na cha mwisho cha kufanya haraka sana kama unataka pesa nyingi ni kuongeza elimu. Kumbuka, elimu ndo msingi na ufunguo wa maisha. Watu wengi hapa duniani hawafanikiwi kwa sababu hawako tayari kujifunza, hawako tayari muda mwingine kupata elimu ya fedha. Fedha ili uimiliki, fedha ili uithibiti, fedha ili uiepuke kuja kuitumia ovyo, lazima upate elimu juu ya pesa. Pesa ili izaliane inahitaji elimu. Kama wewe unavyopata elimu kuboresha akili yako, basi lazima utafute namna ya kuisoma pesa vizuri. Inazalishwaje?
Inalindwaje? Inatunzwaje ili isipotee? Na hapa ndio utakuwa umekata tiketi ya kuwa mtu tajiri na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Mimi nakutakia utajiri, mafanikio na kuwa mtu mkubwa ambaye ataacha historia hapa duniani. Lakini zingatia haya mambo matano, na kupa uhakika utapata utajiri wa haraka hadi utashangaa, na pesa itakuwa inakutafuta usiku na mchana. Utaandamwa na utajiri, wala sio magonjwa, sio mambo mabaya, na hautoandamwa na kitu kibaya na hasara, bali utaandama utajiri, mafanikio, na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John. Love you guys. Thank you for watching. See you on the next lesson.